Wasikilizaji wetu na watazamaji wetu, tunaitwa World Wide Mission Center na tuna kikundi ambacho kinaitwa It Can Be Done, ambacho tumekuwa kwa muda sasa wa zaidi ya miaka 10 tukiwazungumzia na kuwapatia mashauri wale vijana katika maeneo haya ya Gachie na maeneo ambayo yamezunguka, tukizungumza na wao wale ambao wamelemewa na uraibu wa aina tofauti tofauti. Na tumeona mazao na matunda ya kile ambacho Mungu anaweza fanya kwa ushirikiano wa pamoja wa jamii, wazazi na washikadau wote. Jioni ya leo, majina yangu ni Pastor Frank Maina na mimi ni mchungaji na pia na mshauri, na pia ningependa kuzungumza na vijana wetu. Tunajua kana kwamba wakati huu wako kwenye likizo na labda wazazi wengi hatujajua jinsi ambao tunaweza kaa na hawa vijana wetu. Labda kuna vitu ambavyo unaona zina mageuzi na zinafanyika katika maisha ya vijana hawa. Kwa hivyo ningependa tuzungumze na kwa dakika kidogo tu, na najua kana kwamba Mungu atapata kuwabariki. Nina somo ambalo naloliita kana kwamba a portrait of raising a generation. A portrait of raising a generation. Na nitaanza kwa kusoma tu andiko moja katika kitabu cha Zaburi ya 79. Zaburi ya 79 ndio nitakao soma tu kwa kidogo ili katupatie muongozo, na najua kana kwamba Mungu atawabariki. Psalm 78, Psalm 78 nitasoma tu mistari mbili, mstari wa 5 na mstari wa 6 na 7. Biblia inasema kana kwamba kwa lugha ya Kizungu, for issued his law to Jacob, gave his instruction to Israel. He commanded our ancestors to teach them to their children, so the next generation might know them, even the children not yet born, and they in turn will teach their own children. Mstari wa 7. So each generation should set its hope anew on God, not forgetting his glorious miracles and obeying his command. Kama vile ambavyo neno la Mungu limetuzungumzia katika kitabu cha Zaburi 78 na mstari wa 5 na 7. Kuna zile tunazoita kana kwamba kipindi chetu kuwazungumzia vijana hawa kuna utofauti na jinsi ambavyo sisi tulilelewa na kuzungumziwa na wazazi wetu katika nyakati zetu. Kwa mfano, vijana wa wakati wetu hawakuzungumziwa kama jinsi ambavyo tunafaa kuwazungumzia kizazi hiki. Na labda hapa ndipo ambapo kunakuwa na ule mwanya ama gap ambao inatufanya wakati mwingine inakaa ni kama hawa vijana wetu wako mbali na sisi, kwa sababu nyakati hizi kuna mambo ambayo tunasema kana kwamba ndiyo core values ya kizazi hiki. Nayo ya kwanza ni ile tunayoita conversation, mazungumzo. Unakuwa na mazungumzo na watoto wetu, tunakuwa na mazungumzo na kizazi hiki, maana katika mazungumzo tuna nafasi ya kuelewa kile wanachokipitia na ni kwa nini wanachokipitia na hali ambazo wanaweza kuwa wanazipitia na ama uchungu, kama kuna uchungu wa aina yoyote. Yeah, na hilo jambo lingine ni kana kwamba ni connection, kule kuunganika. Kizazi hiki ni kizazi ambacho kinatarajia kuunganika, na unaweza pata kana kwamba hawa ni watu ambao wanaelewa, na unapata kana kwamba ili wawe na katika kikundi fulani, unaweza pata kijana anaweza toka maeneo yao na aende maeneo mengine, hata kwa dhamani, kwa kutumia gharama yake mwenyewe, ili akawe na ile hali ya kukaa kuwa na pamoja na watu wengine. Na hilo jambo lingine ni collaboration. Vijana hawa mara nyingi wanakuwa na ule ushirika wa pamoja, unapata kana kwamba ile ushirikiano wao unakuwa wa undani sana kiasi kana kwamba na tuliona mambo haya wakati ambapo kulikuwa na maandamano ya kizazi cha Gen Z. Maana ni vijana ambao wana mawasiliano ya hali ya juu, ni watu ambao wanapitisha mambo kwa haraka, ni watu ambao wana ule umoja wa haraka licha ya kana kwamba ni watoto wadogo, ni wana umri mdogo, lakini tunapata kana kwamba Wana huo hali ya kuwasiliana kwa haraka katika mambo fulani. Hilo jambo lingine lile tunaoita kana kwamba creativity. Ni watu ambao wana ile hali ya kana kwamba unapata kana kwamba wana ubunifu wa hali ya juu na hasa katika mazungumzo na kupitisha ujumbe. Unaweza kuwa na hao vijana katika nyumba yako na hasa uwe unazungumza mambo fulani, lakini wawe wanawasiliana, lakini wewe unajikuta kana kwamba haujajua kile wanachokisema. Kwa hivyo wana zile lugha wanazotumia kupitia ubunifu huu, na ndipo tunasema kana kwamba ukisikia lugha katika nyumba yako na semi zao, badala ya kupinga hizo semi, wewe kama mzazi lako ni kujua hilo neno wanalolizungumza linamaanisha nini, ili uwe na hali ya kupata kuwasiliana na wao na kuwaelewa wakati ambapo wana mambo ambayo inaowasumbua. Kwa hivyo katika hali zote ambazo tunasema ni kana kwamba hiki kizazi ni tofauti kabisa na vizazi vingine. Kwa hivyo tunasema hivi, ni vizuri, it is good to listen and validate their feelings. Unasikiza hali yao na pia unaweza kuamua katika zile hisia zao. Let them express their emotions without judgment and acknowledgement their pain and let them know it is okay to feel sad, angry or confused. Ni vizuri pia waachilie wajue kana kwamba wanahisi, wanajihisiaje, wanasikiaje. Kuwa mahali pale, be present, spend quality time with them, even if it is just sitting together in silence. It is good to be present, spending quality time with them, even if it is just sitting together in silence. Kwa kufanya mambo haya utajikuta kana kwamba unaelewa uhalisia wa mambo na kile kinachofanyika ndani yao. Hilo jambo lingine ni encouraging open communication. Encourage open communication. Create a safe space for them to talk about their feelings, memories and questions. Create a safe space for them to talk about their feelings, memories and questions. Unapowatengenezea kana kwamba mahali ambapo wanaweza kujieleza hisia zao na hali zile za kumbukumbu, na pia kuwapatia nafasi ya kukuuliza maswali. Ukifanya hivyo utakuwa umeelewa na utakuwa umempatia huyu kijana nafasi. Jambo lingine ni kana kwamba wakati mwingi tunajikuta kana kwamba hiki kizazi ni kama tumekiachilia, na wazazi wengi najua kana kwamba umejipata hapo, tunasema kana kwamba hatuna nafasi na wao, hatuna nafasi, maana nafasi tulionayo ni ya kuwatafutia. Kwa hivyo unajikuta kana kwamba tuna muda mwingi wa kuwatafutia na pia tunakosa muda wa kuwa na wao, kuwaelewa kile wanachokipitia. Kwa hivyo unajikuta kana kwamba tunakosa kubalance ama tunakosa kutoshanisha mambo haya mawili, kutafuta na kuwa na muda na wao ili kuwasikiza. Hilo jambo lingine, it is to help them process their grief. Share stories, look at their photos, all engagement activities that help them remember their past. Unawapatia nafasi ya kuwasikiza, kuwaelewa katika mambo wanayoyapitia, na ukifanya hivyo utakuwa umewawezesha kutimiza malengo yao. Hiyo ingine ni kuwa na nafasi ya kuwasikiza, kuwa nafasi ya kutengeneza ule uhusiano wa karibu wa mzazi na kijana na ama na mtoto. Maana ukitengeneza huo uhusiano, ukitengeneza hiyo nafasi, utakuwa na nafasi ya kana kwamba utaweza kumuelewa wakati ambapo kuna mambo ambayo yanayobadilika katika maisha yake. Utaweza kumuelewa wakati ambapo kuna mambo ambayo hayaenendi sawa. Kwa hivyo ule ushirika na kuwatengenezea mazingara ambao wanaweza kukuuliza maswali. Tuye na wakati ambapo si nyakati zile ambazo tulikuwa tunasema kana kwamba usiniulize maswali. Huu ni wakati ambapo tunastahili kuulizwa maswali.
Huu ni wakati ambapo tunastahili kuulizwa maswali. Huu ni wakati ambapo tunastahili kusikizwa, tunastahili kuwasikiza. Huu ni wakati ambapo tunastahili kuwa na wakati wa kuwatengenezea ili watuulize maswali kama wazazi. Maana tukifanya hivyo itakuwa ni vigumu sana tutaweza kuleta ule mwanya ama that gap, tutaweza kuifanya iwe kidogo, kwa sababu pale utaweza kumuelewa mtoto wako, utaweza kuelewa mambo anayoyapitia. Na najua kana kwamba tukifanya hivyo Mungu atapata kuwabariki. Tukutane katika episode ya pili, na najua Mungu atapata kuwabariki. Kwa hivyo ninaomba kana kwamba tukapate kuomba pamoja mahali ambapo uliko, na najua Mungu atapata kukubariki. Labda ungetaka kutupata, wacha nikupatie nambari ambazo unaweza kutafuta. Labda tunaweza zungumzia mtoto wako, tunaweza zungumzia jamii yako. Ukitupatia nafasi tutaweza kuja na tuzungumze, ama wewe ututembelee katika ofisi zetu na tutapata kukusaidia na kushirikiana kwa pamoja. Kwa hivyo nambari za simu ambazo unaweza kutupata ni 0711 36 59 na 30, ama 0711 365930 ama 0701 034780, 0701 034780. Ukitutafuta hapo tutaweza kushukuru, na najua kana kwamba Mungu atapata kutubariki. Tuko katika maeneo ya Gachie na tunakukaribisha mahali popote ulipo, na Mungu atapata kukubariki. Nitamkaribisha mchungaji basi aombe pamoja nasi tunapomalizia kipindi hicho. Asanteni, karibu.
Amen. Amen. Asante sana Pastor Frank Maina. Pastor Frank Maina ndiye mshauri wetu. Tuna hiyo programu ambayo kila Jumanne na kila Jumamosi tunakutana kuzungumzia vijana, hasa a time like this when our children are at home and we are in a very long holiday, and we said as parents that we should not complain. This is the moment we need to sit down with our children. We need to reason together with them. We need to mentor them. We need to spend time with them. We need to appreciate and even understand them. It is very interesting. There are very many of us parents who are living with our children, but we have never understood them. We need to understand what are their strengths, what are their challenges, what are their weaknesses, and what are the opportunities and potentials that God has deposited in them. So during this long holiday, we have two sessions in a week. That is on Tuesday from 2 p.m. To 5 p.m. And then we have Saturday again from 10 a.m. to 1 p.m. And our doors are open right here in Gachie, City Church, World Mission Center, where our doors are open to come and mentor and even nurture our young men and our young women, because we need to understand where they are coming from, and we need to avail our shoulders for them to lean on. And we are happy for very, very many young people, even those who are struggling in addiction, alcoholism and drug abuse, because we know that is one of the other vices and one of the other challenges that is going on with many of our young men and young women. And so we invite them and we allow them all to come and share their experiences and share what they are going through in their lives. And I want to thank God because we have volunteer counselors and volunteer men and women who are ready to sit down with such people who want to recover from alcoholism and addiction, to sit down with them and navigate the pathways of their life and navigate life with them and nurture them, encourage them, and even walk this journey with them. So once again, we invite you to our weekly programs. That is on Tuesday from 2 p.m. to 5 p.m. and Saturday from 10 a.m. to 1 p.m. in Gachie, Kiambu County, World Mission Center, Gachie City Church, where doors are open for mentorship and for all the struggling and recovering alcoholics and drug addicts.
And people who are, I mean, going through various psychological disorders. Are you there? You are depressed. Are you there? You are stressed. Are you there? You feel like you are struggling with suicidal additions and such. Please come, let's sit down with you and let's reason together with you. Let's